Ngoja nikwambie kitu. Mimi hapa naomba nimwite rafiki yangu, mtu ambaye namheshimu kama bosi na hajawahi kunilipa mimi kama bosi wake. Mimi sijawahi kuwa chini yake. Diamond. Na mchango mkubwa sana kwenye kampuni yako, japo huwezi kuona sasa hivi ushafika ndio. Nimeshafungiwa kazi yangu miezi 6. Nishapanda kwenye stage yako mara nyingi bila kulipwa. Nisha promote radio kabla TV kuja. Naomba iwe kuna muda watu waangalie vya kuongelea mtu. Kama hawezi kumuongelea Fantana na Zuchu kumzalilisha pale, basi na mimi siwezi kuongeleka kisenge kama hivyo babu. Naomba ongea na Baba Levo, this is too much. Sipendi. Sijai hata kutembea na yeye, sijai kutembea hata na wewe Diamond. Huwezi kuniambia mimi mwanangu hawezi kunifollow. Mwanao nilimwomba nifollow. Mwanao kufollow wewe, angalia hilo tumbo na pua bro. Ni vipi? Naomba. Yaani kama Wasafi haitaki kunisupport kwenye vitu vya maana au Baba Levo wewe kama hutaki kunisupport, toa jina langu mdomoni mwako, tutakuja kufikishana pabata zalilishana bwana. Kama huwezi kuniongelea kunisifia kwa mema, yani mara kwanza nimekuacha nimejua labda for clout, ila mara ya pili redioni mzee ananipigia mama yangu. Mimi na mfano mbaya gani kwako wewe? Kama nilikutia mimba Baba Levo, una mimba, nilikufanya ukapata mimba. Ilo tumbo ni mimba, kama nilikufanyisha mimba ukalipata ilo tumbo ni mimba. Nilikuuza. Nilikupa danga. Au nilikufanyia nini wewe? Why? I don't deal with your life, y'all. Like, can you live my life? Hamwezi kuacha maisha ya mtu.